Wataka Masauni na IGP wajiuzulu. Viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwemo Katibu Mkuu John Mnyika na Godbless Lema wametoa wito wa kumtaka Waziri wa Mambo ya Ndani Injinia Ahmad Masauni na IGP Camillus Wambura kuwajibika kwa kujiuzulu nafasi zao kutokana na matukio ya utekaji na mauaji watu yanayoendelea hapa nchini. Viongozi hao wametoa kauli hiyo mkoani Tanga wakati wa mazishi ya kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Ali Kibao ambaye alitekwa na kuuawa jijini Dar es Salaam. Godbless Lema amesema mtoto wangu na mke wangu wanalia, wanahisi nipo kwenye listi ya watakaotekwa na kuuawa. Mheshimiwa Waziri, naomba msiruhusu haya mambo. Mimi napita barabarani eti nikiona toyo nyuma yangu najua nimekuja kupigwa risasi na kutekwa. Katika nchi hii sijakuwa na kesi ya jinai, lakini natafuta. Medi Kibao hajatekwa na majambazi, ametekwa na watu wa mfumo. Mnatuumiza waziri. Nilitarajia baada ya statement ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan jana, nilitarajia wewe utakuwa umejiuzuru na IGP atakuwa amejiuzuru, lakini tumeongea na Sugu zaidi ya saa moja, namwambia anaogopa kutoka ndani kwa sababu natafutwa. Kwa upande wake pia Katibu Mkuu Mnyika ameunga mkono kauli ya Godbless Lema akimtaka Masauni ajiuzuru kwa jinsi nilivyosikia kondakta na dereva na abiria wa lile basi, idara ya usalama wa taifa ndio watuhumiwa wakuu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwemo Katibu Mkuu John Mnyika na Godbless Lema wametoa wito na kumtaka Waziri wa Mambo ya Ndani Injinia Ahmad Masauni na IGP Camillus Wambura kuwajibika kwa kujiuzulu nafasi zao kutokana na matukio ya utekaji na mauaji ya watu yanayoendelea hapa nchini. Wenye vielelezo vya waliomuua Kibao uwaleti. Waziri wa Mambo ya Ndani ya nchi Injinia Ahmad Masauni amesema serikali imeanza kufanyia kazi maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuhusu mauaji ya kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kutaka yeyote mwenye kielelezo chochote cha wanaohusika na jambo hili awakilishe ili kusaidia kupata wahusika na hatua ziweze kuchukuliwa. Akiongea kwenye msiba wa Kibao, Waziri Masauni amesema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesononeshwa, amesikitishwa sana na tukio hili. Serikali nzima tumesikitishwa na tukio hili. Niwahakikishie waombolezaji wote hususan familia kama serikali hatujaliacha liende hivi hivi. Maelezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan yameanza kutekelezwa na hatua zitachukuliwa kwa wale wote waliohusika, na nitoe wito kwa mtu yoyote kuacha kushutumu, badala yake kama ana kielelezo chochote kwa mtu kuhusika na jambo hili akiwasilishe ili kusaidia kupata wahusika na hatua ziweze kuchukuliwa. Wanafamilia, mjue serikali yenu ipo pamoja nanyi. Tumeamua pamoja, serikali haiwezi kuvumilia jambo lolote linalokiuka misingi ya haki ya mtu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye waziri wa mambo ya ndani ya nchi Injinia Ahmad Masauni amesema serikali imeanza kufanyia kazi maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuhusu mauaji ya kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kutaka yeyote mwenye kielelezo chochote cha wanaohusika na jambo hili awakilishe ili kusaidia kupata wahusika na hatua ziweze kuchukuliwa. Mauaji ya Kibao Marekani yatoa wito. Marekani imesema inaungana na wanaotoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi huru na uwazi wa haraka kuhusu utekaji unaoendelea nchini Tanzania na mauaji ya kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ali Mohamed Kibao. Taarifa iliyotolewa na ubalozi wa Marekani nchini Tanzania unasema kuwa mauaji na kupotea kwa watu pamoja na kukamatwa, kupigwa na juhudi nyingine za kuwaingua raia katika uchaguzi zilizotokea mwezi uliopita havipaswi kuwa na nafasi katika demokrasia. Vitendo hivi vya kikatili vinazoofisha haki zinazohakikishwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunatoa rambirambi zetu za dhati kwa familia ya Bwana Kibao na kwa taifa kwa ujumla kupoteza maisha yake na uongozi wake wa kiraia. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Marekani imesema inaungana na wale wanaotoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi huru na uwazi na haraka kuhusu utekaji unaoendelea nchini Tanzania na mauaji ya kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ali Mohamed Kibao. Mwenyekiti Mbowe atoa kauli, mwili wa Ali Kibao ulimwagiwa tindikali.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema uchunguzi wa mwili wa mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa na msaidizi wa katibu mkuu Ali Kibao umeonyesha ameuawa kwa kupigwa sana na hata kumwagiwa tindikali usoni kwake, ambapo Mbowe ametoa wito kwa mamlaka kufanya uchunguzi ili haki iweze kupatikana. Akiongea katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam, Freeman Mbowe amesema sijui ni usalama ama ni polisi, lakini waliingia kwenye gari wamebeba silaha, wakamshusha, wakamfunga pingu, wakaondoka naye. Wapo mashuhuda ambao wameona tukio hili, alafu asubuhi yake mtu anapatikana ameuawa, ameteswa na polisi. Ndio ambao wanasemekana walipewa taarifa wakaenda kumuokota kule, wakaleta mwili wake Mwananyamala. Mwenyekiti Freeman Mbowe aliendelea kusema kuwa sasa kama ni polisi ndio watuhumiwa namba moja, hawawezi kuchunguza. Tunahitaji polisi na vyombo vingine vitoe ushirikiano ili haki iweze kupatikana na waliohusika kumaliza maisha kwa kukatiliwa ndugu yetu Ali Mohamed Kibao waweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Mwenyekiti Freeman Mbowe ameendelea kusema kuwa kwa hiyo katika hatua ya sasa taarifa ndio hiyo kwamba imethibitika Ali Mohamed Kibao ameuawa kwa mateso na maumivu makubwa sana, na mambo mengine bado yanafanyiwa uchunguzi. Sasa hayo sitaki kwenda kwenye kina kuhusu uchunguzi huo, kwa kuwa taarifa rasmi ya hospitali tutaipata kesho asubuhi, na taarifa ikiwa tofauti na sisi kama chama tutaipinga, kwa kuwa mawakili wetu wameshiriki mchakato mzima wakati wa uchunguzi wa mwili ukifanyika. Mwenyekiti Mbowe aliendelea kusema kuwa vijana wetu na viongozi wetu wanaendelea kupotea. Hatuwezi kuruhusu taifa hili linaendelea kuwa taifa la kuwapoteza watu. Kama kiongozi yoyote analawama yoyote, ni vyema achukuliwe hatua za kisheria. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema uchunguzi wa mwili wa mjumbe wa sekretarieti ya chama cha Chadema Taifa na msaidizi wa katibu mkuu Ali Kibao umeonyesha ameuawa kwa kupigwa sana na hata kumwagiwa tindikali usoni kwake, ambapo Mbowe ametoa wito kwa mamlaka kufanya uchunguzi ili haki iweze kupatikana. Hatimaye Chama cha Mapinduzi CCM chatoa pole mauaji ya Ali Mohamed Kibao. Katibu wa NEC Itikadi Uenezi Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Amos Makalla amesema nimeona kwenye vyombo vya habari kuanzia asubuhi hadi hivi sasa. Nitoe pole kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kumpoteza mmoja wa wajumbe wa sekretarieti Bwana Ali Mohamed Kibao. Nimekuwa nikifuatilia, sisi ni vyama vya siasa, linapokuja suala la ubinadamu siasa tunaweka pembeni. Niwape pole kwa msiba, na mimi niombe jeshi la polisi likatimiza wajibu wake na kuendelea na uchunguzi wa jambo hili. Katibu wa NEC Itikadi Uenezi Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla akiwa wilayani Simanjiro ametoa kauli hiyo. Ni kauli ya katibu wa NEC Itikadi Uenezi Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Amos Makalla. Amesema nimeona kwenye vyombo vya habari kuanzia asubuhi hadi hivi sasa. Nitoe pole kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kumpoteza mmoja wa wajumbe wa sekretarieti Bwana Ali Mohamed Kibao. Nimekuwa nikifuatilia, sisi ni vyama vya siasa, linapokuja suala la ubinadamu siasa tunaweka pembeni. Na wapa pole kwa msiba, na mimi niombe jeshi la polisi likatimiza wajibu wake na kuendelea na uchunguzi wa jambo hili. Rais atoa kauli, nileteni taarifa za kina mauaji ya Kibao. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameagiza vyombo vya uchunguzi kumpatia taarifa ya kina haraka kuhusu tukio baya la mauaji ya kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ali Kibao na mengine mengi ya namna hiyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema nchi ni nchi yetu, ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali ninayoongoza haiwezi kuvumilia vitendo vya kikatili vya namna hii. Kwa masikitiko makubwa nimepokea taarifa ya mauaji ya kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bwana Mohamed Ali Kibao. Natoa pole kwa viongozi wa chama hicho, familia mzee Kibao, ndugu jamaa na marafiki. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan Ameagiza vyombo vya uchunguzi kumpatia taarifa ya kina haraka kuhusu tukio baya la mauaji ya kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ali Kibao na mengine mengi ya namna hiyo. Jeshi la polisi latoa kauli, mwenye taarifa za mauaji ya Kibao awasilishe polisi. Jeshi la polisi Tanzania limesema linaendelea na uchunguzi wa tukio la kusikitisha la mauaji ya kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ali Kibao, na timu ya uchunguzi wa matukio makubwa toka ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi makosa ya jinai toka makao makuu imetumwa kuongeza nguvu kwenye timu ya awali ili kuhakikisha waliofanya mauaji haya wanakamatwa na kufikishwa mahakamani. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania David Misime imesema Jeshi la Polisi Tanzania linatoa wito kwa yoyote mwenye taarifa za kweli na za uhakika aziwasilishe kwa mujibu wa taratibu ili kusaidia kufanikisha na kukamilika mapema kwa uchunguzi wa tukio hili. Jeshi la polisi linatoa taarifa juu ya Ali Mohamed Kibao kushushwa kutoka kwenye basi la Tashifu na kuchukuliwa na watu ambao hawakuweza kutambulika, na kwamba uchunguzi ulianza baada ya kupokelewa taarifa hiyo. Baada ya kutolewa taarifa za kuonekana mwili wa mtu mwanaume ambaye hakuweza kutambulika kwa wakati huo ni mwili wa nani uko Ununio jijini Dar es Salaam, utambuzi ulianza kufanyika kwa mujibu wa taratibu na kubainika ni mwili wa Ali Mohamed Kibao. Aidha, uchunguzi wa mwili wa marehemu postmortem ulifanywa na madaktari bingwa kwa kushirikiana na familia. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi Tanzania limesema linaendelea na uchunguzi wa tukio la kutisha la mauaji ya kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ali Kibao, na timu ya uchunguzi wa matukio makubwa toka ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai toka makao makuu imetumwa kuongeza nguvu kwenye timu ya awali ili kuhakikisha waliofanya mauaji haya wanakamatwa na kufikishwa mahakamani.